Habari za kimataifa, kiungo wa Kijerumani Julian Draxler amekubali kujiunga timu ya Paris Saint-Germain PSG ya Ufaransa kwa uhamisho utakaogharimu kiasi cha pound milioni 38. Timu ya Wolfsburg imethibitisha hilo na kusema atajiunga na miamba hiyo ya Ufaransa kwenye msimu wa dirisha dogo la usajili mwezi ujao wa Januari na kuzima ndoto za timu ya Arsenal ilikuwa ikimnyemelea kutaka kumsajili. Taarifa zinasema mchezaji huyo amekubali kusaini kandarasi ya miaka 4 na mabingwa hao wa Ufaransa, na wakuu wa timu hiyo Ujerumani wamesema wameshamalizana na wenzao wa PSG, hivyo hakuna kingine zaidi ya kusubiri kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ili aweze kwenda kujiunga na timu hiyo. Kocha Wolfsburg Valérien Ismaël amesema uhamisho huo utaweza kumpa changamoto mpya mchezaji huyo ambaye alikuwa nguzo muhimu kwenye timu yake, ila hana la kufanya zaidi ya kumwacha akwende zake. Tuangalie tennis. Mcheza tennis Juan Martin del Potro ambaye ni mshindi wa medali ya shaba kwenye mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu hatoshiriki mashindano yajayo ya Australia Open kutokana na tatizo la utimamu wa afya yake. Del Potro, raia wa Argentina, amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiwiko mara kwa mara toka mwaka 2010 na baada ya kukosa mashindano kadhaa kwa mwaka 2014 2015 alirejea uwanjani mwaka huu 2016 na sasa ataanza mwaka vibaya kwa kukosa moja ya mashindano makubwa ya tennis, yani Grand Slam mwanzoni mwa mwaka. Taarifa zinasema yeye mwenyewe Juan Martin del Potro ameshawaambia waandaji wa mashindano hayo kuwa hayupo sawa, hivyo hawezi kushiriki mashindano hayo ya mwakani ambayo dau la mshindi limeongezeka maradufu. Mwisho kabisa akamalizia kwa kusema mchezo wa tennis ulimvumilia kwa miaka 2, hivyo hakuna shaka kabisa akikosa mashindano hayo ya Australia Open atarejea kwenye mashindano yajayo baada ya kuwa sawa kwenye mashindano mengine. Leo ni sikukuu ya Noeli ama wengine wanasema Christmas. Feliz Navidad.